Sometimes kupata collab na A-list ya wasanii hapa Tanzania ni ngumu.
Mm.
Tunaona Tanu alikuwa anaandika namna ambavyo anaomba kwa Marioo, kwa Harmonize na wengine.
Mm. Mm.
Umeface challenge hiyo kutafuta collab, japo unasema Ibra bless.
Mm.
Umekutana na hiyo challenge ya kufanya kazi na hii generation?
Mimi sijawahi kufikiria kuwatafuta, lakini wadogo zangu wote hawajawahi kudisrespect kwangu. Na kuna kipindi naweza kusema kweli Harmonize ashawahi kunitafuta tufanye jambo, lakini tulipishana kutokana na wakati. Lakini pia Jux ni kati ambao wasanii ambao wananikubali mno. Anamwambiaga manager wangu Kwika, mwambie inspector aongee na manager tufanye kitu. Hivyo ni washikaji ambao wana feel, wananizungumza wakikaa pamoja. Kwa hiyo sio yeye, wadogo zangu wote ambao hiyo mnaita A list, kwangu itakuwa B list ya wadogo wataja, kwa sababu wako wadogo zangu. Au A list unaita wewe, lakini mimi nitawaita B list. Hawana shida kwangu mimi. Tushai kukutana naye Damson hapo, producer ambaye alishawahi kufanya kazi na Kiba. Sasa msiku mzee apite hapa tufanye kitu hivyo. Hata Diamond mwenyewe, wote sina shida nao kabisa. Lakini kila wimbo una mipango yake. Ikifikia kuna wimbo fulani unamhitaji fulani, tunaweza kufanya. Ila nilishawahi kuwatafuta mabinti. Siwezi kusema uongo, nilishawahi kumtafuta Maua Sama, lakini naona alikuwa busy sana. Na nani? Kuna wimbo fulani tulikuwa tunafikiria ikae chorus ya binti, lakini ilishindikana kutokana na ubize wa time. Kila msanii ana timetable yake, unajua hiyo. Lakini what hata kulikuwa na kazi ya kufanya na nani, Country Wiz tumefanya. Kwa hiyo sijapata hiyo challenge, sijapata hiyo kitu kwa sababu labda sijawatafuta, lakini katika mfumo wangu wa kufanya kazi sijawahi kukutana na pingamizi hiyo. Nashukuru sana wadogo zangu hawajawahi kunidisrespect. Yes.
Okay, so la mwisho kwangu, una mpango wote wa kufanya anniversary kusherehekea miaka ya muziki wako?
Hiyo ndo inakuja sasa baada ya kumaliza project yetu hii tunaoianza, na maana zinakuja ngoma mfululizo. Tutafanya hiyo EP, alafu then tutafanya anniversary ya project ya Inspector Haroun ambayo tunataka tuwapelekee burudani nchi nzima ikiwezekana. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi ya kufanya hicho kitu.
Inakuwa ni miaka mingapi tunasherehekea?
Na naweza kama miaka 25 kwenye game. Kwa sababu sasa hivi yes, 25 kwenye industry. Yeah. Kwa hiyo hiyo anniversary pia nitachanganya na ya ndoa yangu pia.
Sawa. Kwenye ndoa ni miaka mingapi?
Mimi sio msanii tajwa, lakini nakwenda kwenye miaka 22 sasa hivi na Asali wa Moyo. Tumeweza kuvumiliana udhaifu wetu. Sometimes mzee umepiga tungi, unapanda na viatu kitandani, mama anashuka anakuvua, kesho anamkuta kanuna, naambia ilikuwaje jana, punguza bwana hivyo. Maana wewe unasema ngoja ni switch nibadilike sasa, ugimbi monde umezidi huo. Sometimes mama anakusukuma, unanuka mapombe hivyo, maisha yanaenda. Punguza wewe. Kwa hiyo tunaenda tuna switch, tunazeeka sasa, tunasema hivi vitu tunapunguza, maisha yanakwenda. Kwa hiyo miaka 20 na Asali wa Moyo, watoto wanne, kuna Nasiri, Shadia na Ilham wa mwisho. Mungu akileta baraka, akileta mapacha sio mbaya.
Inshallah.
Mbiaga kidogo najitenga, lakini utulivu upo katika ushauri. Unajua nikishaandika kitu changu nakuja sasa ndo tunakaa, bwana nimeandika hivi na hivi. Alafu huwezi amini, alizungumzia hapa video kuhusu Gen Z. Watoto wangu mimi wanaimba nyimbo zangu zote, lakini mimi kwenye familia yangu hakuna mipaka. Wanaimba nyimbo za wasanii wote wakikaa sebuleni, lakini utakuta zangu ndo wamezishika zaidi. Lakini ni kizazi hichi sasa nadhani wanajivunia zao la baba yao. Kwa hiyo familia inanipa utulivu zaidi na inaniondoa stress. Hakuna kitu kizuri kama watoto. Watoto mimi naipenda sana familia yangu na ndio maana inaniondoa stress. Kama juzi kati uliona tulitoka kidogo tukaenda kuangalia simba kule, tembo akaleta leta matata mbugani hivyo yani. Kwa hiyo mimi naweza kusema Mwenyezi Mungu alonijalia watoto na familia inafanya utulivu mkubwa sana wa kuondoa stress na kuweza kukaa na kufanya uandishi mzuri kwenye mziki wangu.
Wasanii wakubwa kama wewe ukiwa kwenye ndoa, mishale ni mingi, mambo ni mengi. Ni tukio gani ulikumbuka ambao lilisababisha umuuzi sana mke wako lakini ukasolve?
Kuna siku bwana nilialikwa Tabata.
Sasa katika kualikwa Tabata nilikaa, ilikuwa ni mwaliko wa kawaida ambao mimi nilialikwa kama mgeni tu pale, lakini kulikuwa kuna performance na nini, kulikuwa kuna shughuli ya misi, nakumbuka enzi za mamisi zile. Sasa kuna twiga mmoja alikuwa akanisogelea, namaanisha binti twiga, akanisogelea akanipiga kiss pale. Wazee wa udaku wakapiga picha zao, si unajua tena kina Carrymastory wakairusha. Nimerudi nikamkuta mtu kavimba macho, namuuliza nini? Analia. Vipi ilikuwaje? Si unajua Isamnali enzi zake tena front page inaonekana mzee nimepigwa kisi namna hii. Lakini nilivyomuelezea situation baadaye ikawa akanielewa. Sasa hivi alii tena, hata akiona hayo makisi anajua kawaida, fani wake hao.
Wasanii wengi sasa hivi wanaingia kwenye ndoa na wanaoa. Ni vitu gani wajifunze kutoka kwako ili kudumu kwenye ndoa kama ambavyo umedumu wewe na huku ukifanya muziki wako?
Ni kitu kimoja tu, kuvumiliana kwenye madhaifu. Yaani kwamba yeye abebe udhaifu wangu na mimi nibebe udhaifu wake. Hapo tu. Basi. Kubeba udhaifu. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mke wangu yeye alivumilia udhaifu wangu. Kila binadamu ana weakness yake. Sisi hatujawa wakamilifu. Kwa hiyo ukibeba madhaifu ya mwenzio na yeye akabeba ya kwako, tunakwenda vizuri kabisa. Na namshukuru Mungu mpaka leo tuko pamoja, tuko salama. Ni tulibebana, yani yeye akachukua udhaifu wangu na mimi nikabeba udhaifu wake. Hivyo Gabi Mtanzania. Tumetoka ku preview hapo ngoma. Huo ni wimbo wangu unaofuatia baada tulikutana kwenye January wakati tunafanya presentation ya wimbo wangu wa kwanza ambao nilikuja kugusia gusia au kunusisha kidogo. Kama ilivyo ada kwamba sisi tunafanya mziki nyuma kidogo, anasema da, bwana ndo umetuonjesha tu alafu mnakuaga jii. Kwa hiyo nilikuwa kwenye maandalizi ya kufanya kazi nyingine inayofuata, lakini pia na mimi nasikiliza wadau, washauri. Kwa hiyo nimewaletea huo mziki mwingine, mziki unaitwa Final Sub. Unajua sabu ya finali inatakiwa iwe sabu ya nguvu, kwa sababu sabu ya finali inaenda kuamua matokeo. Kwa hiyo ndio maana tumeuita Final Sub. Producer ni T-Touch, mtayarishaji ni T-Touch akisaidiana na dogo anaitwa Kanba, ni kati ya watayarishaji wazuri wa mziki wanaochipukia, lakini wimbo tumeufanyia Touch Sound. Wakati naenda pale kwa T-Touch tukakutana na mdogo wangu Ibra, akawa amependa jinsi nilivyopita na nini, akasema brother, naomba nikubariki chorus. Nikamwambia hakuna shida, na watu ndio wanataka hiyo old school and new school. Kwa hiyo nadhani tume preview pamoja, nimewaletea hicho kitu inaitwa Super Sub, lakini huo ni mwendelezo wa EP zangu nafanya EP ambayo itakuja, tunafanya arrangement ya kuwa tunaona tutaizindua lini, kwa sababu pia tume take time kwa kupisha matukio mengi ambayo yalikuwa yametokea hapa katikati, ili angalau hata mziki wetu tunaofanya uweze kupata coverage na watu waweze kuona kile ambacho tumewaletea. Yes.
Okay, kuchanganya flavor ya old school na new school.
Yeah.
Combination hiyo haswa studio ilikuwaje? Najua zamani muziki wenu mlikuwa mnafanya kwenye mazingira magumu, kwa hiyo ilikuwa kama ni kipaji kweli.
Yes.
Tofauti na sasa hivi ambao wakiingia studio wanafanya kwa mazingira rahisi kwa sababu ya teknolojia.
Yeah. Yeah.
Kufanya kazi na Ibra tena kwa producer kama T-Touch, ugumu wake kwenye kumix hizo flavor zote ilikuwaje?
Yeah. Uzuri kwanza Ibra mwenyewe ni talented kwanza, na nafurahi kuona yule dogo ni talented. Alafu ni kitu ambacho yeye naona ilikuwa tukikutana na nishauri kwa nini tusifanye hivi na hivi na hivi, nikamwambia kuna wimbo hebu usikilize. Akaona brother, mimi naweza kufanya kitu hapa. Kwa hiyo ilituia rahisi kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na hizo ndoto za kuweza kufanya. Mwenyewe anapenda kuniita mzee wangu, siku moja nataka nikubariki kitu. Kwa hiyo hivyo ikatokea tukawa tumematch, na alivyosikiliza wimbo akaona ana uwezo kupita kwa style yake na mimi nikapita kwa mitindo yangu, tukazalisha hilo zao zuri ambao tumepata wimbo ambao umepelekea watu leo hii tumeuintroduce rasmi kwenu. Kwa hiyo tumepelekea hiyo bidhaa wananchi nao waweze kuisikia na itapatikana kwenye platform zote za social network. Tayari tumeshapandisha huko kote. Kwa hiyo watu wataipata hii bidhaa, lakini pia kuna bidhaa nyingine nyingi ambazo zinakuja ziko nyuma yake. Kwa hiyo sasa hivi tayari na stock ya kutosha, na ndio maana nikasema kwa mtiririko huu Nikija na hii ina maana zitakuwa zinafuatia kwa mtiririko rasmi. Yes.
Umeita bidhaa, muziki ni biashara sana.
Kabisa.
Kuna ile kulipana kwamba bana tulipane tumalizane na Ibra, ama ni mtu ambaye haki miliki tutapata, yani ni mtu ambaye tuseme Inspector amemlipa Ibra fedha hizi kufanya naye collab.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah, kiukweli kabisa niwe muwazi ni kwamba mimi yeye nilimshirikisha, lakini agreement yetu ni kwamba bwana brother, mimi nimekubariki. Sitaki kuwa muongo kwenye hilo. Brother, mimi nataka nifanye chorus, wimbo ni wa kwako. Umeona? Lakini kufanya chorus na mtu ambaye alifanya mziki nyuma kidogo, na mimi itanisaidia credit ya kuwa wale fan base yako nitawapata mimi. Kwa hiyo malipo yalikuwa tu katika kugharamia video pamoja na kuona yeye dress code atavaaje, atafikaje location na nini na vitu kama hivyo. Lakini wimbo ni wa kwangu mimi. Lakini pia ikitokea wimbo umefanya vizuri, umeenda mbali zaidi, tutakaa kwa sababu ni mdogo wangu, hakuna baya. Tutashare katika kile ambacho kitakuwa kimeingia.
Okay, kabla sijaendelea, mwandishi mwingine mwenye swali?
Yes.
Inspector Harun Babu, kwanza hongera, tumetazama chupa kali, tumeona mabadiliko makubwa yani.
Ndiyo.
Kwa sababu kwa sisi ambao tumefuatilia mziki wako kwa muda mrefu tangia miaka ya 90 huko, tunajua hatua zako.
Yeah.
Hii ni hatua moja kubwa sana, video chupa mpya kali na ya kwenda sana.
Ndiyo.
Ni vitu gani ambavyo ulivizingatia kabla ya kufanya hii video kuhakikisha kwamba inakuwa kweli ni final sana?
Unajua kitu cha kwanza kabisa tunaangalia investment. Wadogo zetu wanatutishia tishia kwenye kuinvest, na mimi nikaona ni invest pia. Na nadhani umeona hapo. Video yetu imegharamia karibu milioni 15 hiyo. Tulishoot mara kwanza, lakini mimi nikaona nana na nikamwita Traveler, ameshoot Msafiri kwetu studio. Nikamwambia brother, mimi nikiangalia hizi chupa na nini na ushindani wa soko uliokuwepo, mimi nataka ni invest zaidi. Akasema unaamini nini kwenye hichi? Nikamwambia naamini kwenye uwekezaji kwa sababu hii ni bidhaa tunaenda kuuza na saa hizi tunaona ushindani wa soko. Kwa hiyo sikuogopa katika kuinvest. Nikasema niwekeze, na ndio maana hata nyinyi wote mlivyoiangalia hapa mmeona iko kwenye viwango vile vile, level za zile zile ambazo watu wanazihitaji. So nimeona kibiashara zaidi nibadilike, japo siwezi kutoka kwenye identity ya Inspector Harun yule wa mwanzo na huyu, tuta switch tu kwenye modern beat, lakini babu atabaki kuwa babu na identity yake. Mwisho wa siku mziki hauna mipaka. Mziki ule wa zamani unaweza ukashare na mziki wa sasa hivi, ili mradi umefanya kitu kizuri na umecreate idea nzuri, unaenda sokoni na unaweza ukafanya poa. Ni hayo.
Tumesikia kwenye Super Sub jinsi ambavyo umefanya, ulivyoandika, na tumezisikia ngoma za nyuma ambazo umezifanya hapa live.
Yeah. Final sub. Yeah.
Ni vitu gani ambavyo unazingatia kwenye ngoma zako mpaka unataja vyakula sana humo ndani?
Wengine wanaweza kusema da, mzee wa kumeli kumeli, labda mzee anapenda sana misosi, anabonyea sana. No, no. Unajua hiyo ni identity. Ni tunaweza kusema kama style yangu. Kwanza ukiachana na mambo yote, mimi ujue mimi hobi yangu kupika. Sio professional, sijasomea, lakini mimi natoa kitu vizuri sana, ni mpishi matata sana.
Jmo akasome.
Nimejifunza tu.
Jmo akasome.
Jemo anasubiri vizuri sana, ananijua. Kwa hiyo ukichukua hiyo identity na nini, najikuta nime kwenye lyrics zangu siachi kutaja hiyo misosi. Jemo mzuri kwenye kuchoma choma, lakini huku kwenye spices na nini, amini mdogo wangu anajua nikikaa jikoni.
Okay, sawa.
Yeah.
Umesema investment imefanyika si chini ya milioni 15.
Yes.
Umetuleta leo waandishi wa habari hayati Five Star Hotel, na ukusema kwamba utupigike mziki bure bali na hata chochote kitu.
Ndio. Haya. Yes.
Nani yuko nyuma ya Inspector ambaye anausaidia huu uwekezaji?
Ndio.
Kwa sababu mwingine ataona Inspector kwa mziki ambao aliufanya nyuma, kwa sasa hivi sidhani kama unaweza ukawa na rotation yoyote ya kimapato ambayo inamfanya yeye afanye haya makubwa. So nani yuko nyuma ya Inspector?
Ndio. Nililitegemea hilo swali. So kwanza mziki wangu ni bidhaa. Huo niliofanya nyuma ambao nimeuperform hapo ni bidhaa. Lakini pia kuna wadau ambao walikuja wakautaka, tukakaa nao, tukaweka mikataba, tukafanya agreement wao waweze kuuza baadhi ya project zetu za nyuma. Kwa hiyo kuna fungu liliingia, likaweza kunishawishi mimi kufanya project hii kwa uwekezaji zaidi, kwa sababu kila nikiangalia ramani kwenye soko naona kabisa kunahitaji uwekezaji. Lakini pia na backup ya wadau wangu ambao walikuwa wanatusikiliza sisi.
Nimewataja watu kama kina Baraka Williams Bahemu hapa. Yupo hapa mjengoni mzee wa Buzwagi Gold Mine kule. SGS, mtaalamu wa sampler huyu za udongo. Yaani ukitaka kuchimba dhahabu inabidi umuone yeye apime kwanza udongo. Hawa watu wananisupport mimi, au sio? Mimi labda na milioni 30 yangu nasema bwana tuwekeze, ananiuliza itarudi vipi? Nakaa na manager Austin IT wangu anasema bwana mzee, tukiwekeza hapa, tukiuza mziki wetu DistroKid au nini, wewe unafahamu, tunaweza tukarudisha hii 30. Ah, inspector na 30 na mimi natia 20 hapo. Ah, okay, tunatia hii tumepata 50, tunaweka mziki wetu unaenda. So kitu ambacho watu wengi hawakijui, P-Funk Majani pia alitutafutia hizo deals za kuuza huko kwenye platform, na sisi wenyewe tunaweka huko mziki wetu. Japo kuna pirates wengi walikuwa wanaweka miziki yetu ile ya zamani. Audio unajua zinalipa sana, mnafahamu hicho kitu. Kwa hiyo ukichukua uwekezaji ule, ukichukua support ya wadau pamoja na mimi mwenyewe exposure zangu, mpambanaji bado, unajua mimi mfanya biashara pia mwekezaji. Wewe mwenyewe unajua kwamba nikikusanya huku kidogo huku kidogo, tukichanganya na kaulisi kidogo, mambo yanaenda.
Okay, kuna vijana sasa hivi ambao tunaita wanajiita Gen Z, yani kizazi cha sasa hivi, ambao huenda hawakukusikia enzi hizo, walikuwa bado hawajazaliwa au walikuwa wadogo sana.
Yes. Hata baadhi ya waandishi hapa Gen Z wapo pia.
Kabisa kabisa. Hata kama mtu kama Ibra ambao unafanya naye collab, umeona kabisa ni Gen Z kwa sababu ni wa hivi karibuni.
Yes. Yeah, yes.
Wanaoamini kwamba babu labda angestaafu kidogo au babu angeachana na huu muziki kwa sababu labda ukimbizani na soko lake la soko la muziki la sasa hivi. Wewe unaweza ukawajibuje hao?
Yaani kwanza nitacheka kama Dr. Dre hajastaafu kule au mzee Charles Koffi Olomide anaimba na mvi zake mupao, hasa mimi nastaafu vipi? Mwisho wa siku mziki hauna mipaka. Kuna Mnyamwezi mmoja dingi kabisa, mzee mzuzu uko huku, mvi kichwani, anachana sana hip hop, yuko United States of America. Kwa hiyo mwisho wa siku ni bidhaa, unaiswitch vipi? Wewe unajiswitch vipi? So mimi waga nachekaga ile, kuna comment tunapataga unajua kwenye hizi Instagram zao, mzee bwana wewe acha, unakuta watu 80 wako okay kwenye comment, lakini unakuta mtu mmoja au wawili anakwambia style yako mbaya. Mimi zile waga nachekaga, wala hazinipi stress. Najua huyu anapenda, ila anataka yeye apate watu kupitia mgongo huu, kwa sababu haiwezekani wewe from nowhere unakuja kwenye page ya mtu kuandika ndio sio, wewe utakuwa una shida. Kwa hiyo mimi nachoweza kuambia, mwisho wa siku mziki hauna mipaka. Kama una uwezo na koo lipo la kufanya kwenye industry, kikubwa zaidi ni creativity, ubunifu mzuri, kuangalia soko linasomaje, nani umweke hapa kwenye chorus na nini. Mkichanganya hiyo chemistry, mnaweza kufanya biashara na kusogea mbali zaidi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.